Tumeona bwana picha ya Harmonize pamoja na bosi Kusaga. Kuna jambo gani ambalo linaendelea ama mikakati gani ambayo inapangwa kati ya Harmonize na bosi Kusaga bwana? Mambo ni mazito, mashabiki wanatamani kufahamu kikao ama ajenda ilikuwa inahusu nini Harmonize na Kusaga. Karibu meneja Ding'ano utuweke wazi.
Matajiri kwa matajiri wakikutana, nini kinachoendelea?
Rich, marichi hao wamekutana, tajiri kwa tajiri.
Yaani tajiri mmoja kutoka kusini anawakilisha. Tajiri mmoja sijui anatoka kaskazini, mimi sitaki kujua, anawakilisha. Wakikutana nini kinachoendelea?
Miamba hiyo.
Yaani rais wa Uganda na Mama Samia wakikutana kikao chao, wewe unawaza nini? Sio maendeleo kwa wananchi. Kuna redio inataka kufunguliwa,
Konde FM Nimeona Mwijaku DC wa Instagram anasema kwamba tunakwenda kukiwasha Mtwara, inaenda kuwashwa.
inakuja. Nimekuambia hivi, watajua kwa nini walichukua milioni 600 zetu.
Wale jamaa wa kusini
Sudani ya Kusini
walichukua milioni 600.
Na watajua kwa nini jamii na mafansi wajue nini maana ya chawa kuliko unafiki na umbea.
Kwani kuna watu wanafiki na wambea?
Wao ndio waleta mambo ya chawa.
Kwani machawa nani alianzisha?
Machawa sio alianzishwa nani? Machawa wameanzishwa toka wewe hujazaliwa, toka enzi za mababu zetu. Ila neno chawa hamna, neno kunguni hamna. Kulikuwa na neno mbea, mnafiki, askari kidole. Lakini chawa wameleta wao. Sasa chawa wao huyu ameingia leo kwenye box. Wanajikuna wenyewe. Zamani neno chawa ilikuwa hamna wala kunguni. Zamani ukisikia bana pikipiki nini pikipiki posta ndo chawa huyo.
Pikipiki posta.
Maana yake unapeleka taarifa. Zamani simu zilikuwa hamna. Si unaandika barua. Unachukua baskeli iPhone unapeleka. Baba amekutuma. Wewe ndo chawa wewe. Lakini kipindi hicho pikipiki posta. Kabla ya benki, zamani kulikuwa na benki za posta. Unaandika barua, unaposti pale, ile barua ina baada ya wiki mbele au wiki mbili anapata habari Marekani. Mwezi anapata habari kule Mbeya.
Barua ya Ding'ano.
Barua Ding'ano akituma sasa hivi hapa leo, ndugu zangu wanaipata ndani ya wiki mbili. Nikivuta waya sasa hivi
sekunde.
Mwao tofauti eh? Kwa neno chawa digitali. Analogia pikipiki posta. Ukisema kipindi kuna kwa umbea, umbea unakuja kusutwa. Maana yake ni umbea. Umbea maana yake ni kuchukua neno la hapa kulipeleka kule, alafu ulipeleki vile linavyotakiwa.
Unaongeza chumvi.
Unaongeza chumvi.
Viungo.
Pikipiki posta naye hivyo hivyo alivyo. Utampa barua hapa, utampa na baskeli. Nenda, akifika kati hapa, baskeli anampa demu wake kwanza aendeshe, Demu wake kwanza.
Anapewa kwanza demu wake.
Baada ya hapo anapanda yeye, anaondoka pikipiki posta. Yaani lazima aharibu, yaani mchawa wote lazima aharibu, lazima atofautishe maneno.
Chawa huyo. Kama wewe.
Mimi sio chawa. Tena niondoe katika uchawa.
Wewe sio chawa kabisa.
Mimi ni mtu ambaye ninanyoosha. Mimi nachambua mziki.
Wewe ni kama randa eh?
Mimi nachambua mziki. Yaani mimi kama jua yani.
Mbona na wewe ni msemaji kama kina Baba Levo, Mwijaku nani?
Baba Levo chawa.
Wewe
Mwijaku, Baba Levo chawa. Mimi sio chawa. Mwijaku sio chawa.
Ni nani?
Mwijaku ni msemaji.
Msemaji.
Sababu ana kazi ya Baba Levo chawa kwa sababu hana kazi. Kazi yake ni kuongea tu mdomoni na kwenye mic basi.
Uone anavyotangaza.
Baba Levo ameletwa Wasafi kwa sababu ya uchawa. Ndio maana anaita mimi sio msanii, mimi chawa blue. Sio msanii, sio mtangazaji yule.
Sasa ile
yule pikipiki posta kambini ya Sudan. Wewe sina kuelekeza kila siku. Anaujua mpira kuuchambua yule. Mimi nachambua mziki mzuri upi, mziki mbovu upi. Msanii sasa hivi bora ni yupi, msanii sasa hivi wa chini ni yupi. Na sio kwa ubaya.
Ngoja kwanza.
Kwa bora sasa hivi unashuka unakuja wengine.
Sasa hivi msanii wa chini ni nani?
Kibongo bongo, Mwambino.
Ndio yuko chini mwisho.
Pepea kabisa kwenye media kwa sababu sio yule tunayemjua sisi.
Kwa hiyo huyo ndio mwanamuziki wa chini kabisa.
Hivi wewe umeshamuona Davido, umeshamuona Wizkid, umeshamuona Bana wanatoka kwenye system. Wao kila siku wanapeperusha bendera tu. Hawana muda wa kupoa.
Si unanielewa? Si unanielewa PTV? Wao hivi wana hasira tu za kutaka kupiga show hadi ndani ya rais Ikulu hapo. Ndio hasira zao.
Majanti hao.
Huyu mnampesha siku mkubwa.
Walienda kuomba msamaha Zanzibar kwa Zoo.
Na show imebuma.
Ya Zanzibar.
Na show Krishna.
Nimekufuata baby.
Na show ikabuma. Wanazomewa tu au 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 au. Zanzibar mambo yale hawataki. Zanzibar ameenda kupiga show, kapiga show. Acha mambo ya mapenzi mapenzi. Acha mambo ya mbambamba. Mbona Harmonize akaenda Zanzibar anapiga show mpaka masheo nalia?
Sasa muziki
Haendi stage na amemshika kiuno. Pale, yani pale kuna mila na desturi. Wewe Zanzibar ukitaka kuondoka na kijiji, sawa bana? Stejini acha kushikashika wanawake kiuno. Acha maneno mapenzi, kunguta kazi. Piga show la kibabe, imba nyimbo ambazo Waarabu nyimbo zako wataimba Kiarabu. Sasa unapiga goti mara unamshika shika mara hivi, vipi babu? Na show imebuma.
Ya Zanzibar.
Krishna, yani pua.
Tuzungumzie hii redio ambayo inakuja ya Harmonize na bosi huyu.
Bosi gani? Kusaga anampa michoro tu Harmonize. Harmonize hataki kushare. Kama kule unakoshare, anampa mchoro tu, afanye nini, aingie wapi, atoke wapi.
Hamna share hapa.
Ameshaandaa bajeti yake mwenyewe bosi. Share hamna pale. Yaani sisi tushare na yule ambaye naye amesha upande wa pili. Kutakuwa na nini hapa? Babu vipi? Tumekuja kuchukua, unajua sisi tunapenda kujifunza.
Kwa hiyo Harmonize ameenda kujifunza kwa Kusaga.
Sisi tunapenda kujifunza. Hasa wa Makonde tunapenda kujifunza. Hata kama tunacho. Hata kama tunajua. Lakini tunataka tuangalie, je, na wewe una ushauri gani kwenye hili? Alafu tunaweka pamoja, tukipata jibu tunapepea. Ndio maana Harmonize ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati na dunia. Hamna mwingine.
Unasema?
Sio mimi wala sio wewe, wazungu.
Hebu rudia wasikie, maana wengine hawajasikia.
Nimekuambia hivi, na ndio maana Harmonize ni msanii bora Afrika Mashariki na Kati na Asia na dunia.
Huyo ndo Harmonize huyo.
Kwa sababu gani? Anatambulika nje. Na nyimbo zake zinasikilizwa. Nyimbo za jamaa yenu anasikiliza nani?
Kwa sasa hivi Harmonize amekava kila kona.
Kila sehemu amejishibisha.
Mambo anakohoa tu.
Sasa ya, iko hivyo. Sio mimi wala sio wewe.
Labda Big anajisikiaje?
Big nani bana, small tu yule bana. Big mchezo.
Ni small.
Kuna Big afu na Twiga. Sasa juzi bana nilibahatika kuangalia kipindi cha wanyama. Bana yule twiga ndio yuko vile.
Twiga. Twiga anakulaga juu.
Twiga ndugu yangu anakula hapa tuliko si hii ghorofa pili ya kwanza ya pili. Shingo yake iko hapo naishika shika hivi. Bana yule juzi ndio nimebahatika kumwangalia yule mwamba kwa umakini kabisa. Yule mwamba ndugu yangu. Ka! Harmonize rafiki yangu, mbona unapiga watu makofi? Sasa twiga rafiki yangu, hii ghorofa ya pili. Nyinyi mnatuangalia hii ghorofa ya pili hapa. Ya kwanza ya pili. Twiga shingo yake inakuwa hapa. Baba, yule mwamba anakula juu ya miti. Yale majani brr brr. Majani mazuri yenye oxygen.
Anakula juu kabisa kule.
Anakula yeye jamangu yule. Hata bakteria hamna, inapita upepo tu kule. Jamaa anakula. Hasa kana big big small small wenu hawa ndio anajikuta. Alafu sasa angalia sasa yule mwandishi. Twiga juu hapo kuna ndege kibao yani. Kwenye mkia kwenye ndege au sio bana, hapo chini kuna wanyama kibao wanakula yani. Unajua sasa hapa sijui kuna chui, hapa sijui kuna pundamilia, no, hapa sijui kuna swala, hapa sijui kuna nani, na simba yupo pale pale chini pale. Anafanya anavizia naye papa wadogo wadogo wale. Unajua? Lakini twiga yuko juu, ndo Harmonize. Sio mimi. Harmonize kujiita twiga sio yeye. Harmonize kujiita msanii namba 1 Tanzania sio yeye. Wazungu ndo wamethibitisha hilo. Kwa hiyo yeye anapita kwa wazungu walivyofanya. Kama wazungu wamepiga tathmini, nyimbo 5 bora bara Afrika, yeye nyimbo yake ya 5, kwa nini asijiite namba 1? Kwa nini asijiwekee heshima? Na sio yeye, wazungu nyimbo 10 bora, piano bora za Afrika, za bara Afrika, ya kwake ya 7. Kwa nini asivimbe? Lazima ajiite twiga, yuko tofauti na wengine.
Tayari. Kwisha.